Na wakina mama na ninyi, huu ni wakati wenu, lazima msimame imara, lazima muwe tayari mnaposema kwamba kongamano hili mnampongeza na mnamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, msiishie kwenye maneno tu, lazima muonyeshe kwa vitendo, mjitume zaidi, muwajibike zaidi, lakini umoja wenu na mshikamano wenu uimarike zaidi, ili kusudi mnapoamua jambo lenu lisirudi nyuma kutekelezeka. Ni imani yangu kwamba hamtatetereka kwenye kumuunga mkono mwanamama jasiri mpambanaji Rais Samia Suluhu Hassan. Heshima hii namba moja ni ya wakina mama, na ndio maana akawaambia leo wanawake ni hazina. Amesema vizuri sana Mheshimiwa Rais, maneno mawili tu, lakini ukiyachambua yana tafsiri kubwa sana, kwamba wanawake ni hazina, mmebeba mustakbali wa taifa letu. Wanawake ni hazina, ninyi ndiyo kioo cha maendeleo ya taifa letu. Wanawake ni hazina, ninyi ndiyo wapiganaji na wapambanaji wa kututia moyo, ili kama taifa umoja wetu na mshikamano wetu uzidi kuimarika zaidi. Wanawake ni hazina, ninyi ndiyo mmebeba slogan ya amani, umoja na mshikamano. Maneno mawili tu, lakini yana tafsiri pana sana. Tafakuri hii ya leo ni wasihi na niwaombe wakina mama wa Arusha na wakina mama wanaotusikiliza kupitia vyombo vya habari, Mungu amewapa heshima, lindeni heshima aliyowapa Mwenyezi Mungu. Mungu amewanyanyua, endeleeni kwenda juu, endeleeni kushikamana, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kuwa wafariji kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.